Mtazamaji, asante kwa kuichagua EATV Habari na Hotmix Habari. Sasa karibu sasa tukupe taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa. Tutakuwa na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi, bila kumsahau Juma Idi katika michezo na burudani. Hapo baadaye katika nusu saa inayofuata tutakuwa na Belinda Semtandi katika mjadala. Na sasa karibu tukuhabarishe. Idadi ya watu waliofariki dunia kwa kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo wamefikia 10, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa miili ya marehemu hao kubaini ni aina gani ya sumu iliyopelekea kifo chao. Ni miongoni mwa taarifa ambazo tutakuletea kwa siku ya leo. Nyingine ni kuhusiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ya Idara ya Uhamiaji imetoa siku 30 kwa wageni waishio hapa nchini Tanzania. Zipo taarifa nyingi ambazo tutakuhabarisha kwa siku hii ya leo ndani ya Hotmix Habari. Kumbuka pia unaweza kuzipata taarifa hizi kwa kuwa mjanja na kuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv, na unaweza kujadiliana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv. Na sasa tukuhabarishe kwa undani zaidi. Idadi ya watu waliofariki dunia kwa kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo wamefikia 10, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa miili ya marehemu hao kubaini aina ya sumu iliyopelekea kifo chao. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi. Na mtazamaji, tutazidi kukupa taarifa hizi zikiwa tayari kwa undani zaidi, lakini nipo na Samson Charles hapa. Leo ni siku ya walimu duniani, ndio?
Yep.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa mwalimu wako, tukianzia hata na shule ya msingi?
Swali kubwa sana Elikunda Materu. Nimeulizwa hilo swali na watu wa East Africa Drive sasa hivi wakina David Unyagira pamoja na Ian Diallo sasa hivi na Skola Kisanga. Kimsingi ni siku ya kipekee sana, ila unaweza, cha kwanza nimeshangaa kuna amsha amsha kubwa kitaifa kwa sababu mwalimu ni mtu wa thamani sana.
Wa thamani sana.
Lakini siku ya mwalimu leo, mwalimu popote pale, mimi ninachokumbuka na ambacho nimekijibu, mimi nimesoma shule ya msingi ya kawaida tu ya serikali inaitwa
Ya kawaida. Ukisema ya kawaida maana yake nini? Lakini okay, elezea kwanza kuhusiana na mwalimu.
ni shule zile walizipazipa majina kidogo, sijui Kayumba na kadhalika. Nimesoma shule ya msingi Kunduchi. Yes, nakumbuka walimu wengi sana, lakini unapozungumza mwalimu manake kuna yule anayekufuta ujinga unapoingia tu shuleni. Sisi shule ya msingi Kunduchi namkumbuka mwalimu Kabanga, mwalimu fulani hivi mweupe mweupe, hata juzi nimekutana naye bado ni hajazeeka.
Sawa sawa,
Moja kati ya tunu ambayo Mungu anawajalia walimu, walimu hawazeeki. Namkumbuka mwalimu George.
Kuna msemo ambao wahenga wamekuwa wakiutumia, wanasema kula nyama ya mwalimu ni kula sumu. Wewe unadhani walikuwa wanamaanisha nini? Kula nyama ya mwalimu ni kula sumu.
Kula nyama ya mwalimu au henga wa wapi ndugu yangu?
Ni kula sumu. Sasa lakini maana yake kubwa ni kwamba kumsema mwalimu amekuwa ni mtu ambaye ameweka mwanzo mzuri wa kila mmoja, ama msingi mzuri wa kila mmoja wetu.
Yep.
Wewe ume experience kukutana na walimu, kila mmoja mkutana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumsema mwalimu vibaya, maana yake ndiye ukisema ndo kula nyama ya mwalimu.
Ndio kula nyama ya mwalimu.
Sasa kumsema
I say, so, kwa kweli sio vizuri kula nyama za walimu kama ni hivyo.
lakini kitu gani unakikumbuka sasa kutoka kwa mwalimu?
Nachokumbuka ni namna ambavyo hao walimu kipaji Mungu alichowajalia. Unajua kufundisha sio mchezo. Kumfundisha mtu mpaka mambo yamuingie kwenye ubongo sio jambo rahisi rahisi kwa kweli.
Na tunavyozungumzia kufundisha, tuna elimu ya awali sasa kuanzia pale chekechea. Sasa hapo ambapo ndio
Yes. Kwa mfano mimi naweza nikakutajia walimu ambao nawakumbuka mpaka sasa hivi, japo ni miaka mingi sana toka 2011 mpaka leo. Kwa mfano namkumbuka Mwalimu Ngamila pale Kunduchi mpaka sasa hivi yupo, juzi nimekutana naye. Nimekutajia Mwalimu Kabanga. Mwalimu wa kwanza kabisa kuwa mwalimu wangu wa darasa anaitwa Mwalimu Kubingwa. Sijamuona muda mrefu sana.
Lakini walimu wengi sana wakina Mwalimu Robi, hii nazungumzia Kunduchi Primary pale, namna ambavyo waliplay part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanatushape mpaka kufikia hapa tulipo. Kwa hiyo
Ni siku ya walimu duniani na bado walimu bado watakuwa na thamani kubwa, japokuwa wengi wamekuwa wakisema mwalimu anakufundisha wewe, sasa unaendelea zaidi, unakuwa na fedha, unakuwa na mali na nini na nini, lakini wao bado wanazidi kuwepo pale pale, lakini bado thamani ya mwalimu inazidi kuendelea kuwepo. Asante sana Samson Charles kwa kuwa nami kwa wakati huu, lakini tutarejea hapo baadaye katika habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, karibu sasa katika taarifa zetu. Idadi ya watu waliofariki dunia kwa kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo wamefikia 10, huku polisi wakiendelea na uchunguzi wa miili ya marehemu hao ili kubaini aina ya sumu iliyopelekea kifo chao. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumzia vifo hivyo vilivyotokea kuanzia tarehe 3 majira ya saa 10 jioni maeneo ya Kimara Stopover, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam CACP Lazaro Mambosasa amesema watu hao wamefariki kwa nyakati tofauti baada ya kunywa pombe haramu aina ya gongo kwa muuzaji aliyebainika kwa jina moja la Mama Anoza ambaye naye amefariki dunia. Miili ya watu hao imehifadhiwa katika hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani na miili mingine 7 ikiwa imehifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam.
Na uchunguzi zaidi ulipofanyika eneo la tukio, tulifanikiwa kupata chupa tatu zenye ujazo wa lita 1 zikiwa zimejazwa pombe ya moshi au gongo. Vielelezo vyote vilivyokusanywa eneo la tukio vimepelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali, ikiwa ni pamoja na miili ya watu waliokufa. Sampuli zimechukuliwa ili kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kubaini aina gani ya sumu iliyokuwa ndani ya pombe hiyo iliyopelekea watu hawa 10 kupoteza maisha ndani ya siku moja kutokana na kunywa pombe hiyo ili iweze kufahamika.
Kuhusiana na taarifa ya kukutwa kwa miili mbalimbali inayookotwa katika ufukwe wa Coco Beach, Kamanda Lazaro Mambosasa amesema.
Baada ya kulipata taarifa za kipelelezi itakapokuwa mezani, basi tutakuwa kwenye position sasa ya kusimama na kuelezea lolote ambalo linahusiana na hilo. Kwa sasa hatuna jibu la hilo isipokuwa tunaendelea na upelelezi. Tutakaopata tutakuja kwenu na kuwapa taarifa.
Ya ndani ya nchi, idara ya uhamiaji imetoa siku 30 kwa wageni wote waishio nchini Tanzania ambao wenye vibali vya ukazi kuwasilisha taarifa zao katika ofisi ya idara ya uhamiaji kwa ajili ya uhakiki. Lois Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka Samuel Robi Mwageiga amesema wageni wote wawasilishe taarifa zao katika ofisi za uhamiaji zilizopo katika maeneo wanayoishi ndani ya siku 30. Kinyume na hapo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Na hii ina maana ya kwamba wapo ambao wanapewa hati ya ukaazi, wanakaa pengine Manzese au Kariakoo, lakini wamehama wanaishi Newala. Kwa hiyo wakifika Newala ni lazima waripoti ofisi ya uhamiaji, na hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 29.1.2 ambayo inamtaka mgeni yote alipata hizo hati kuripoti maeneo husika, na ni jambo la kawaida, wala si kama ni kitu kigeni. Ni zoezi la kawaida kabisa la kukumbushana kwamba sheria zipo na lazima zitekelezwe, wazitii wageni.
Kamishna Mwageiga ameongeza kuwa agizo hilo ni kwa mujibu wa kanuni za uhamiaji na marekebisho yake chini ya sheria ya uhamiaji sura ya 54 ambayo inataka wageni wote kuwasilisha taarifa zao za mabadiliko ya ukazi na wale wenye vibali vya kufanya kazi nchini.
Ni vizuri pia wale watendaji wa ngazi za chini, kwa sababu wale ndio wawakilishi wetu, wawe na utaratibu. Mgeni anapoingia basi anajiwasilisha kwao, hasa wageni ambao hawana vibali.
Ili iwe rahisi kuweza kuwatambua.
Aidha, Kamishna Mwageiga ametoa wito kwa wananchi kujenga tabia ya kuripoti kwenye vyombo vya usalama mara tu wanapobaini raia wa kigeni wanaoishi kwenye maeneo yao ili kujihakikishia usalama wao pamoja na mali zao.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano imedhamiria kufanikisha utafutaji na upatikanaji wa mafuta yaliyopo katika bonde la Eyasi Wembere na Ziwa Tanganyika hapa nchini ili ianze kunufaika na rasilimali hiyo. Taarifa hii inafafanua zaidi. Magufuli amesema hayo muda mfupi baada ya kupokea taarifa ya maendeleo ya utafiti wa mafuta katika maeneo ya bonde la ufa la Eyasi Wembere na Ziwa Tanganyika iliyowasilishwa na timu ya wataalamu wa Tanzania na Uganda, ambapo timu hiyo imeelezea kuwepo kwa viashiria hakika vya kijiolojia vinavyothibitisha kuwepo kwa mafuta katika eneo la Senkenke, Mwanzungi na Kining'inila katika bonde la Manonga, wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri wa Nishati na Madini ni Dr. Medard Kalemani na Balozi wa Uganda hapa nchini Mheshimiwa Richard Kabonero. Timu ya wataalamu hao imesema miamba, uoto na uwepo wa bonde la Eyasi Wembere katika mfumo mmoja wa bonde la Afrika Mashariki unaofanana na maeneo mengine yaliyothibitika kuwa na mafuta ni kiashiria muhimu cha kuwepo mafuta. Kufuatia taarifa hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema serikali ya awamu ya tano ipo tayari kutekeleza shughuli zote zitakazowezesha kupatikana kwa mafuta katika bonde la Eyasi Wembere na Ziwa Tanganyika, na amewaagiza wataalamu wa Tanzania kuendelea kufanya kazi kwa ukaribu na wataalamu wa Uganda ambao wana uzoefu wa kupata mafuta katika Ziwa Albert nchini humo.
Mafuta yakipatikana katika eneo la Eyasi na Tanganyika itakuwa ni supplement kubwa sana katika uchumi wa nchi zetu, na hasa katika bomba hili la Hoima kwenda Tanga ambalo litakuwa linasafirisha crude oil. Provided ninyi katika taarifa yenu mlioitoa hapa inaonyesha wazi kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na mafuta, na hasa kwa sababu future zote mlizoziona kule Hoima ziko vile vile pale katika maeneo mlioyataja. Mimi niwatakie tu kazi njema, na fikiri estimate ya hizo hela, katibu mkuu kiongozi, hatuwezi tukashindwa kutoa, tutatafuta ili zifanye kazi hizo.
Katika taarifa nyingine, familia ya mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anayepatiwa matibabu katika hospitali jijini Nairobi nchini Kenya, imesema afya ya mbunge huyo imeendelea kuimarika na kwamba kwa sasa anaweza kula chakula kwa njia ya kawaida. Kadhalika wamesema tayari wameshawasiliana kwa nyakati tofauti na mwanasheria mkuu wa serikali, spika wa bunge na waziri wa katiba na sheria kuhusiana na barua waliomwandikia serikali kuomba uchunguzi wa uhuru wa tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa ndugu yao pamoja na suala la matibabu yake, na kwamba tayari barua yao imejibiwa na kwamba sasa wanajiandaa kuelekea jijini Arusha ili kujua majibu ya serikali kuhusiana na maombi yao. Jonanje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa na Bazili Mbakile.
Akizungumza na wanahabari kuhusu masuala mbalimbali ya afya ya Mheshimiwa Lissu, kaka wa Mheshimiwa Lissu Bwana Alute Mughwai ameomba suala la afya ya ndugu yao lisigeuzwe kuwa uwanja wa siasa na kwamba huu ni wakati mwafaka wa kushughulikia na kuhakikisha afya yake inarejea katika hali ya kawaida.
Tumeweza kumwona Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Mambo ya Katiba jana. Tumetoka sasa hivi, ndio maana tulikuwa tumechelewa. Mchana huu tumetoka kumwona Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa serikali kufuatilia habari ya hiyo barua yetu imefika wapi. Wametupokea vizuri, tumezungumza nao, wanaishughulikia. Leo mchana kwa mfano tulivyoenda kwa mwanasheria mkuu alituarifu kwamba ile barua tuliyomwandikia alikushaijibu. Kwa hivyo iko Arusha. Nikirudi nitajua amesema nini.
Ndugu mwingine Bwana Vincent Mughwai ameshangazwa na kuchelewa kwa uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, hasa ikizingatiwa kwamba tukio hilo lilitokea nyakati za mchana, tena eneo ambalo kuna watu walioshuhudia na ambao wanaweza kutoa taarifa za msingi katika kutafuta wahusika.
Kwamba sasa shughuli zote zimesimama, wanamsubiri dereva wa Lissu. Hivi yeye alikuwa peke yake witness? Yeye ni one of the witnesses, si ndio? Lakini kulikuwa na watu wengi. Hii kama mlivyoambiwa, hii ni compound, kuna nyumba ziko gated, kuna gate pale ili kuingia kule ndani, na kwenye hizo nyumba individual houses kuna walinzi huko. Nyumba ya jirani na kakaangu anakaa Tulia Ackson, naibu speaker. Na nina imani kwamba kuna mlinzi kwenye hiyo nyumba. Wanasema kuna mlinzi ambaye ana silaha kabisa. Sasa inashangaza kwamba sasa hawa watu wote walikuwa wapi?
Tukiendelea kutafakari taarifa hiyo, ni kuhabarishe kwa hii hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha Meja Jenerali Isa Suleiman Nasoro kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri na aliyekuwa naibu mkuu wa jeshi la polisi Abdul Rahman Kaniki kuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia. Taarifa hii inafafanua zaidi. Akizungumza baada ya kula kiapo, Balozi Isa Suleiman Nasoro amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuonyesha imani kwake na kumteua kushika nafasi hiyo, na amemwahidi kuendelea na kukuza uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Misri. Balozi Nasoro amemwahidi Mheshimiwa Magufuli kuwa atasimamia ipasavyo diplomasia ya uchumi ambayo kwa sasa ndiyo njia inayotumika duniani kukuza uhusiano wa kiuchumi baina ya mataifa mbalimbali.
Najua kwenye diplomasia zamani watu walikuwa wanapelekwa balozi kwa ajili ya kujenga sana mahusiano kati ya nchi na nchi, lakini sasa kuna zaidi diplomasia ya kiuchumi. Kwa hivyo nipende niahidi mbele yako Mheshimiwa Rais kwamba nitafanya kazi hiyo, nitaitangaza nchi yangu kule kote nitakapokwenda, nitaiuza nchi yangu kwamba tupate investor wengi kuja kwetu kuwekeza, lakini pia kutoa nafasi opportunity mbalimbali za kibiashara kati ya nchi ya Egypt au zingine ambazo nitaziwakilisha pamoja na nchi yetu.
Kwa upande wake, Balozi Abdulrahman Kaniki amemshukuru Rais Magufuli kwa kumteua kushika nafasi hiyo na ameahidi kuendeleza uhusiano wa muda mrefu kati ya Tanzania na Zambia ulioasisiwa na hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Dr. Kenneth Kaunda. Balozi Kaniki amemwahidi Rais Magufuli kuwa atafanyia kazi dhamira ya kuliendeleza shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA ambalo limekuwa kiungo muhimu katika nyanja za kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Hafla ya kuapishwa mabalozi hao imehudhuriwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Uhusiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Za Afrika Mashariki zimekutana kujadili hatua zilizofikiwa tangu kuwekwa kwa viwango sawa vya ubora wa dawa za binadamu katika nchi zao ili kudhibiti uwepo wa viwango tofauti vya dawa katika nchi wanachama. Lois Joseph anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Mkutano huo wa siku mbili umewakutanisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wa kimataifa wa sekta ya afya kwa lengo la kuangazia hatua zilizofikiwa tangu kuwekwa kwa viwango vya ubora vya dawa katika nchi hizo kulingana na viwango vya kimataifa walivyojiwekea. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya ndiye aliyefungua mkutano huo, ambapo amesema kuwepo kwa kiwango sawa cha dawa kinapunguza usugu wa magonjwa kwa binadamu, hivyo wanalenga kuona wakizalisha dawa kwa kiwango cha kufanana kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa hiyo ina maana kwamba tukiwa na utaratibu ambao utakuwa na dawa zitakazokuwa zinafanana, magonjwa yakianza kutibiwa Kenya, yakija hapa yatatibiwa kwa dawa hizo hizo bila kuwa na matatizo. Isipokuwa hivyo, maana yake itakuwa mtu anaweza kutoka na ugonjwa mahali kwingine, ule ugonjwa ukawa umetengeneza usugu kwa sababu ya dawa zinazotumika ambazo hazifai, na dawa zilizopo katika soko zikawa zisiweze kutibu, na tukawa na matatizo ya vimelea sugu vya magonjwa mahali pengi katika eneo letu.
Naye mkurugenzi wa Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA, Dr. Iti Silo amesema tayari Tanzania imefikiwa kiwango cha hatua kadhaa cha ubora wa dawa zinazoingizwa nchini.
Masharti yanatumika sasa hapa kwa maombi yote yaliyokuwa yanapokelewa kuanzia mwaka 2015, whether ni Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Sudan ya Kusini, masharti yanafanana kwa nchi zote, na taratibu za kufanya tathmini na uchambuzi zinafanana, na taratibu zinazotumika kukagua viwanda kama vinakidhi vigezo vilivyowekwa vya umahiri wa utengenezaji bora wa dawa navyo vinafanana.
Kuhabarisha waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angela Kairuki amezindua bodi mpya ya tatu ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma na kuiasa kutoendesha shughuli zake kisiasa. Taarifa ya Louis Joseph inasomwa na Samson Charles.
Akizindua bodi hiyo iliyoundwa na watumishi waandamizi wa serikali, Mheshimiwa Kairuki amewataka wajumbe wa bodi hiyo kuhakikisha kuwa wanaendesha shughuli zao kwa njia za kisasa, ikiwemo kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo itawezesha kufanya usahili wa ajira hata mikoani ili kuwapunguzia gharama watumishi wanaoomba ajira serikalini. Licha ya suala hilo, pia amewataka wajumbe wa bodi hiyo kuachana na michakato ya zamani ya kuendesha shughuli zao kwa upendeleo, hususan kwenye michakato ya kupata ajira, na kuwataka kufanyia marekebisho taratibu za mchakato wa kutafuta ajira ili kama zimepitwa na wakati zibadilishwe.
Tujitahidi tuboreshe sekretarieti yetu, tuboreshe michakato mbalimbali na kuweza kuifanya sekretarieti yetu iendelee kuwa ya kisasa ili iweze kuendana na wakati na mahitaji ambayo tunayo hivi sasa. Ni imani yangu kama wajumbe wa bodi mpya, bodi hii ya tatu, mtajitahidi kuiga yale mazuri ambayo yaliasisiwa na bodi zile mbili zilizopita, lakini vile vile na nyinyi pia mtaendelea kuwa wabunifu, kuja na mawazo mengine mapya ili tuweze kupiga hatua kubwa zaidi.
Aidha, Mheshimiwa Kairuki ameitaka bodi hiyo kuwaelimisha wananchi, wazazi na wahitimu kujisajili kwenye sekretarieti ya ajira ili kuwa na taarifa sahihi za nafasi za kazi zinazotangazwa na serikali, kuwepo kwa uwiano wa ajira iliyotangazwa na mitihani na viwango vya ufaulu vilivyopo.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kututazama. Taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tuungane na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda. Utafiti uliofanywa na taasisi inayohusika na masuala ya usafirishaji wa njia kwa njia ya meli ISCOS umebaini kuwa Tanzania imekuwa ikipoteza shilingi bilioni 480 kila mwaka kupitia malipo ya bima kwenda kwa makampuni yaliyopo nje ya nchi ambayo yamekuwa yakihusika na usafirishaji wa mizigo na bidhaa kuja hapa nchini. Kufuatia hali hiyo, serikali kupitia bunge imefanya marekebisho ya kisheria ambapo waagizaji wote wa mizigo na huduma kutoka nje ya nchi watalazimika kutumia huduma za bima kutoka kwa makampuni yaliyosajiliwa nchini, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa kampuni hizo pamoja na serikali kwa pamoja wananufaika na mapato yatokanayo na bima inayolipwa kwa mizigo inayoagizwa nje ya nchi. Jonanji Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwakilishi wa katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Bwana Aaron Kisaka wakati wa mkutano wa wadau wa bima waliokutana ili kupewa ufahamu kuhusiana na mabadiliko hayo ya kisheria ambayo yamefuta kabisa utaratibu wa zamani ambapo kampuni hizo zimekuwa hazilipi fidia panapotokea upotevu au uharibifu wa mali.
Sasa fedha zote hizi tunawapelekea wenzetu, hasa inapotokea kwamba hakuna tatizo lililotokea. Sasa wenzetu wa ISCOS baada ya kukamilisha utafiti huo, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, ilianza kuratibu vikao vya wadau ili Watanzania na serikali kwa ujumla zianze kufaidika na utaratibu wa kukata bima hapa nchini.
Kwa upande wake, kamishna mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA, Dr. Baghayo Abdalla Saqware amesema mabadiliko hayo ya kisheria yanatoa fursa pana ya kibiashara kwa makampuni, madalali, mawakala pamoja na kampuni za forodha, kwani malipo yote ya bima yatakuwa yanafanyika hapa nchini isipokuwa kwa huduma ambazo itathibitika kuwa hazipatikani hapa nchini.
Biashara ya bima by itself ni international, haiwezi kafanywa tu ndani, itakuwa very impractical, haiwezekani. Lakini tupate ruhusa kutoka kwa kamishna. Kuna vitu haviwezekani, riski ni kubwa sana. Kwa hiyo tutawaambia tu mpeleke nje, lakini tupate tujue, kwa sababu tunataka kupata hiyo data kwamba riski gani hatuwezi, ili sisi tusomeshe watu wetu Kwenye huo mlengo. Na kama ni mitaji, tuwaombe wafanyabiashara waweke mitaji mikubwa, lakini ikiwa hatupiti kwa kamishna, tutashindwa kujijenga kama nchi.
Taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imeandaa kongamano la biashara na uwekezaji litakalofanyika nchini kati ya Novemba 8 hadi 9 mwaka huu, lengo likiwa ni kuvutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza nchini. Jonanje Samuel ana taarifa iliyosomwa na Bazi Mbakile.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa TPSF Godfrey Simbeye, mkurugenzi wa huduma kwa wanachama Bwana Louis Zakaro amesema kongamano hilo linafanyika kwa ushirikiano na asasi ya kimataifa ya uandaaji wa makongamano iitwayo International Exhibition and Conference Services ya nchini Uingereza na kuhudhuriwa na wawekezaji wakubwa takriban 200 kutoka mataifa yaliyoendelea kiuchumi. Tofauti na makongamano mengine yaliyowahi kufanyika nchini, kongamano hilo litakuwa maalum kwa kuhakikisha wafanyabiashara wazawa wanaingia makubaliano ya uwekezaji na wenzao kutoka nje ya nchi, huku tajiri namba 1 barani Afrika Bwana Aliko Dangote akiwa mmoja wa watoa mada.
Kuna maeneo muhimu ambayo wanawekea mkazo. Maeneo muhimu ambayo wanawekea mkazo ni katika masuala ya kilimo, kilimo cha biashara, kilimo cha mashamba makubwa, na hasa kwa ajili ya kuuza nje ya nchi, ndani na nje ya nchi, kwamba Tanzania ina nafasi kubwa sana na fursa kubwa sana ya kuwa na uwezo wa kuzalisha mazao ya kilimo aina mbalimbali na kuuza nje ya nchi, na hasa yale mazao ambayo ni matunda na mboga mboga, yani horticulture products.
Kamati ya habari za biashara na uchumi ni kurejesha kwake Elikunda Materu.
Asante Samson Chazi. Na mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini kabla kwanza katika michezo nikwambie tu kila saa washindi wanaweza kushinda hadi milioni 6. Ni nini tatumzuka cha kufanya tu kama utaingia katika Airtel Money utabonyeza namba 5 utalipia bili. Katika upande wa Tigo Pesa pia utabonyeza namba 4 utalipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza namba 4 utalipa kwa M-Pesa. Kisha baada hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, na baada hapo utaingiza kumbukumbu namba ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati ambazo za kufanya wewe pia uweze kuingia katika draw wiki ya wiki hapa kushinda milioni 80. Kwa hiyo ukishaweka namba zako zile tatu za bahati utafuatiwa na neno EATV, kisha utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Ukipatia namba 2 unashinda mara mbili ya ile pesa, ukipatia namba zote tatu unashinda mara 200 ya kiasi ambacho umeweka. Ni simple tu. Tuanze katika habari za michezo. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Salum Mayanga amesema kwamba kikosi chake kipo vizuri kimwili na kiakili kwa ajili ya kuweza kupambana na Malawi hapo Jumamosi katika mchezo wa kalenda ya shirikisho la soka ulimwenguni FIFA utakaofanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Huyu hapa mwenzetu mwanamichezo Fatma Rashidi ana taarifa zaidi.
Kocha Mayanga amesema mchezo dhidi ya Malawi utakuwa ni mzuri kuendelea kuangalia uelewano wa wachezaji kiufundi, na imani yake katika mchezo huo ni kuwasaidia katika maandalizi ya mchezo wa kirafiki wa mwezi Novemba ambao nao utaendelea kuwajenga vizuri zaidi.
Tumeomba timu ambazo mashabiki wetu wa Tanzania wanazitaka tucheze nazo, lakini bahati mbaya hizo timu zina ratiba zao, wameshindwa kuja. Nilizungumza, tuliomba Benin, wametujibu hawezi kuja. Tuliomba Kongo zote mbili, wamesema hawezi kuja. Tuliomba Kenya ambao wako juu zaidi pia wamesema hawezi kuja. Sasa tukaona tusifanye mazoezi tukatawanyika, bora tupate timu tuweze kucheza nao ili kile ambacho tunataka tuendelee kukijenga tuweze kukitengeneza. Kwa hiyo tumewaomba Malawi, bahati nzuri wamekubali, ndio tutakaocheza nao. Lakini pia kwenye viwango vya FIFA Malawi kwa nafasi ya 116, sisi tuko nafasi ya 125. Kwa hiyo sio wabovu hivyo kama ambavyo tunaamini.
Kwa upande wake, daktari wa timu ya Taifa Stars Gilbert Kigadi amesema wachezaji wote wapo katika hali nzuri kiafya na wanajitahidi kufanya mazoezi kwa kipimo cha wastani ili wasiweze kusababisha majeraha ya aina yoyote kwa wachezaji.
Tunakwenda tukiangalia na loading ya mazoezi. Tunapoona kuna namna fulani wanaonyesha uchovu, basi tunabadilisha namna ya mazoezi. Kwa hiyo tuliamua wafanye zaidi stretching alafu waje kumalizia na swimming ili tupate muda mrefu jioni kufanya mazoezi.
Kwingineko, chama cha mchezo wa kuogelea nchini Tanzania TSA kimesema kwamba kipo katika hatua za mwisho za maandalizi kwa ajili ya mashindano ya kuogelea ya kanda ya tatu Afrika Kana Zone 3 yatakayofanyika Oktoba 19 mpaka 21 mwaka huu katika bwawa la Opa Kitegeta jijini Dar es Salaam. Huyu hapa tena Sport Lady Fatuma Rashidi ana taarifa hiyo kiundani.
Katibu wa chama cha kuogelea nchini Ramadhani na Mkoveka amesema mpaka sasa ni nchi 8 zilizohakiki kushiriki mashindano hayo, huku Tanzania ambayo ni nchi mwenyeji ikitoa waogeleaji 60 waliogawanyika katika timu mbili, lengo likiwa ni kupata nafasi ya kushirikisha waogeleaji wengi tofauti na nchi nyingine ambazo zitakuja kushiriki.
Ikiwemo nchi ya Afrika ya Kusini, Kenya, Djibouti, Sudani ya Kusini, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Tanzania yenyewe. Tanzania kwa kuwa mwenyeji tunaruhusiwa kuwa na timu mbili ambazo tumekadiria kwamba kila timu moja iwe na wachezaji 30. Na kwa hiyo makocha wanaendelea kufanya, pamoja na kwamba wachezaji wanaendelea kufanya mazoezi. Nafikiri kabla muda wa mashindano baadaye tutajua ni nani ameweza kuchaguliwa kuingia katika timu ya kwanza na timu ya pili.
Mimi naitwa Juma Idi, nikurejeshe kwake Elikunda wa Matero.
Asante Juma Idi. Mtazamaji, hitimisho la taarifa zetu ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Peruzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Mimi ni Elikunda Materu na niseme asante mwalimu.